Idara ya kumlinda mtumiaji na udhibiti wa bidhaa bandia Zanzibar imeyafungia maduka matatu ya saruji kisiwani Pemba baada ya wamiliki wake kuuza bei hiyo kinyume na bei elekezi iliyowekwa na serikali. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi katika maduka mbalimbali ya saruji kisiwani Pemba, mkurugenzi wa idara hiyo Alie Emmanuel Juma amesema wamebaini kuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanauza saruji kwa bei ya juu.
Jana na leo tulikuwa tuna zoezi la kupitia, kuangalia na kukagua bei elekezi ya saruji. Na saruji ambayo ziko nchini kwa sasa hivi ni saruji za kutoka Tanzania bara na saruji kutoka nje. Na kwa bahati nzuri tulipofika hapa tukagundua kuwa saruji kama ndo kwanza inaingia kwa jana, kwa siku ya jana ambayo tulienda Micheweni pamoja na mkoani na leo Wete. Na prosesi hii tumeifanya kwa sababu kumeonekana kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao si waaminifu wamepandisha saruji kwa bei, wanauza kwa bei ya hali ya juu sana. Saruji inafika mpaka mfuko shilingi 20,000. Kwa hiyo Tume ya Ushindani Halali kwa mujibu wa sheria namba 5 2018 imeweka bei elekezi kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwa hiyo bei hizo zinatakiwa zifuatwe
Aidha, mkurugenzi huyo amesema katika ukaguzi huo pia wamegundua hawabandiki bei za bidhaa wanazouza kwenye maduka yao na kutoa bei kwa matamshi wakati mteja wanapofika kufuata mahitaji, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
na wafanyabiashara wanatakiwa waweke bei, wabandike bei katika maduka yao, sio kwa saruji tu, kwa bidhaa zote, kwa sababu sheria inataka kifungu cha 59 kinataka mfanyabiashara yoyote aeke bei katika bidhaa zake, ili mtumiaji anapokwenda kufuata ile huduma aione bei imebandikwa, asiulize saruji inauzwa shilingi ngapi au mchele unauzwa shilingi ngapi. Bidhaa zote ziwe zimebandikwa bei. Lakini katika ukaguzi wote tulioufanya tumegundua hakuna hata mfanyabiashara mmoja ambaye ameweka bei. Kwa hiyo tume inatoa tamko tunawaomba wafanyabiashara wabandike bei, na tumegundua kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wanafanya ubabaifu. Unamuuliza saruji unauza shilingi ngapi, anakuambia saruji anauza, anaangalia sura za kutoa bei. Na maana kuwekwa hii sheria kwa bei iwe wazi, sio kuangalia kwa sura. Maana ukienda mwingine anamwambia 17,000 mia ngapi, mwingine anamwambia 20,000, yani kuna ubabaifu fulani hivi katika wafanyabiashara saruji.
Ali Mohamed Juma, mfanyabiashara na wakala wa saruji wa Tanga Cement, amesema bei elekezi iliyowekwa na serikali ya shilingi 16,000 kwa saruji hiyo hailipi kutokana na inavyowafikia wafanyabiashara kisiwani Pemba.
Kwa kweli serikali bei iliyoweka ya saruji kutokana na saruji zilivyo, haiwezekani kuuza bei wanaotaka serikali, kwa sababu kuna simenti tofauti. Kuna simenti za Dangote, kuna simenti za Bamburi, kuna simenti ya Tanga Cement, ambapo simenti ya Tanga Cement nafikiria serikali hawakuipigia hesabu, walitafuta saruji iliyokuwa nafuu kwa bei, na bila shaka ndio iliyofanyika.